Nawasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, leo ni siku ya kwanza ya juma, siku takatifu, siku tuliyojulishwa kwamba hatuna mji udumuo, siku tuliyojulishwa mji udumuo, mji tutakao kwenda kuishi milele baada ya maisha ya sasa, maisha ambayo siku zote Bwana wetu Yesu Kristo ametukumbusha kwamba ni mafupi na yamejaa tabu. Ametujalia siku hizi chache ili kusudi tuweze kutafuta uzima wa milele huko kwenye maisha marefu. Tukienda huko tumefika, hatuwezi kurudi tena. Ni siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Ni siku ambayo mauti ilishindwa. Ni siku ambayo uzima ulishinda. Ni siku ambayo tumeangaziwa, tumefunguliwa milango ili nasi tuweze kwenda kukaa pamoja naye huko mbinguni mahali aliko. Ujumbe wetu wa leo umetawaliwa na kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu, na ni ujumbe ambao unasema usimlaani maana amebarikiwa. Usimlaani maana amebarikiwa. Ni mtu aliyebarikiwa tayari na Mwenyezi Mungu. Wewe usimlaani maana hatolaanika. Utajisumbua tu kulaani, lakini hatolaanika kwa kuwa amebarikiwa. Tutakwenda kuangalia mambo makuu matano. Jambo la kwanza, tunaweza kumuona mfalme wa Moabu akiingiwa na hofu baada ya kuwaona Israeli wametamalaki kando ya mipaka yake. Lakini tunaweza kuona baada ya kuingiwa na hofu akatuma watu ili kupata msaada ili kusudi utawala wake uendelee kutamalaki. Tutaona akatuma tena watu mara ya pili baada ya ujumbe wa kwanza kufeli, kushindwa kutimiza ile nia yake ambayo alikuwepo amekusudia. Lakini tunaweza kuona kwa mara ya kwanza mnyama punda akiongea kwa lugha ya wanadamu, akiwasiliana na huyo bwana wake, wakiongea kwa lugha ya kuelewana, akiongea kama mwanadamu. Lakini tunaweza kuona kwamba hatimaye yule ambaye alitakiwa kuja kutoa msaada, alitakiwa kuamua, anatunga mithali. Anasema lile ambalo Mwenyezi Mungu amekusudia akapate kulisema, kwa kuwa huyo ambaye unatamani kumlaani, Mwenyezi Mungu anasema amebarikiwa, nawe huwezi kumlaani. Ujumbe wetu unatoka katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 22 aya ya kwanza mpaka ile ya sita. Aya ya kwanza mpaka ile ya sita, neno la Mungu linasema: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hawa watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanataka kunikabili. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie, watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaona mfalme anaingiwa na hofu. Tunaona mfalme anajipanga ili kusudi aweze kulinda utawala wake usije kuanguka. Tunaona mfalme anaandaa mtu wa kuja kuamua ili kusudi atakachokiamua kiweze kwenda kuondosha hayo mashaka ambayo yamekuja juu yake. Tunaona anatengeneza wajumbe, anatuma wajumbe kwenda kumwambia huyo atakayeamua ili kusudi aweze kuja kuamua kwa ajili ya Israeli, ili Israeli apate kushindwa sasa, ili Israeli apate kuogopa sasa, ili Israeli apate kupigwa sasa, ili Israeli apate kuondoka. Katika zamani zile mfalme alipata taarifa ya Israeli. Alipata taarifa ya Israeli tangu walipokuwa Misri. Alipata taarifa ya Israeli namna gani Farao alipata kuanguka na jeshi lake lote na watu wake. Alipata taarifa kwa namna gani Israeli walipofika katika mipaka ya nchi waliopewa, nchi ile na jeshi lake walivyofadhaika na mfalme wake alivyofadhaika. Maana tangu walipotoka kule Misri, kila walipokanyaga walitamalaki, katika nchi waliokanyaga walitamalaki. Sasa walipofika katika nchi ya Moabu, mfalme anapata taarifa, anaambiwa wale watu waliotoka Misri sasa wamekaribia kuingia katika nchi yako. Akafadhaika, akajua kwamba sasa utawala wangu umefika mwisho. Akatafuta namna ya kuwaondoa Israeli wasiingie katika nchi yake, wasichukue utawala wake, wasimwangushe kutoka katika utawala wake. Katika zamani zile yuko mtu mmoja akiitwa Balaamu. Huyu mtu ni mtu asiyemjua Mungu, ni mtu asiyemcha Mungu, lakini anajua habari za Mungu, kwa sababu Mungu ameandika sheria zake mioyoni mwa watu tangu zamani, hata kwa watu wasiokuwa wa taifa lake. Najua siku zile taifa la Israeli limeitwa taifa la Mungu. Mungu akasema nao kupitia wale aliowateua, lakini kwa mataifa mengine Mungu alisema na watu kupitia dhamiri zao. Mtu huyu Balaamu alijua kwa habari ya Israeli. Wale wajumbe waliotumwa, maandiko yanatuambia hapa kwamba ni wajumbe watu wenye cheo. Akatafuta watu wenye cheo, akawaambia nendeni kwa Balaamu, nendeni mkamwambie aje hapa, aje kunilaania watu hawa, ili kusudi tupate kuwapiga na kuwafukuza. Maandiko yanazidi kutuambia kwamba wakatoka wale wajumbe wakamfikia Balaamu, lakini hawakupata mafanikio kwa kuwa Balaamu hakukubali. Waliporudi na kurudisha ujumbe kwamba yule mtu uliyetutuma tukamwambie ili kusudi aje akulaanie, hakuja pamoja nasi. Maandiko yanazidi kutuambia kwamba akatuma tena wajumbe wengine, na safari hii akachagua watu wenye cheo zaidi. Yaani manake kama wakati ule alituma wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara, wakati huu sasa anakwenda kutuma mawaziri. Kama alituma mawaziri, manake wakati huu sasa anamwambia waziri mkuu, anamwambia makamu wa rais, anamwambia nenda kaseme naye huyo mtu ili kusudi tupate kumuondoa huyu Israeli asije kutawala. Soma sura ile ya 22 Kianza mstari ule wa 5 mpaka ule mstari wa 19, utagundua kwamba alituma watu mara ya kwanza, watu wa kawaida wenye vyeo vya kawaida, lakini ni watu wenye kuheshimika. Walipokwenda walirudi bila huyo mtu mwenye kuja kuamua. Safari ya pili akatuma watu wenye cheo zaidi, akawapa na ujira mkononi, akawapa na ahadi kemkem, akiwaambia kwamba mwambieni Balaamu, mwambieni Balaamu aje anilaanie Israeli, lakini tampa heshima kubwa kuliko hata heshima alionayo, lakini tamzawadia zaidi atakapokuja kunilaania Israeli. Tunamsikia anasema, ukisoma mstari ule wa 15 mpaka 19, tunamsikia Balaamu anatoa majibu kuwaambia ujumbe namna ambayo msimamo wake ulivyo, kwa kuwa yeye alijua Israeli. Anasema basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda. Basi njoo nakusihi unilaanie watu hawa. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki akasema, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mipaka mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakaloniambia zaidi. Bwana atakaloniambia zaidi. Tunaona kwamba dhamiri yake inamkataza kumwambia kwamba watu hawa hawakulaaniwa. Mtu huyu Israeli hakulaaniwa. Mtu huyu Israeli ni mwenye baraka. Mtu huyu amebarikiwa. Hakuna kosa juu yake. Nitakwendaje kumhukumu mtu ambaye hana kosa? Anasema hapa Balaamu. Anasema mtu huyu hana kosa. Hakuna namna ya kumshtaki huyu. Hakuna namna ya kumkamata huyu, isipokuwa pengine katika njia ya hila. Ukisoma mstari ule wa 22 mpaka ule mstari ule wa 28, unakwenda kugundua kwamba baada ya kusema nao, tunaona anakwenda kusema na Mungu, hasira ya Mungu inawaka. Kwa kuwa Israeli ametumwa na Mungu na sio kwa shauri lake, ametumwa na Mungu. Israeli amebarikiwa, Israeli amejaliwa. Na tunaweza tukafanya jambo tukidhani kwamba tunakwenda kufanikisha jambo hilo, kumbe linafanyika kwa shauri la Mungu. Tunaona Mungu anakasirika hapa sasa. Anamwambia sasa, sikiliza, kuna watu nimewaona hapo, ni kina nani hao? Mungu anamuuliza Balaamu. Anasema hao watu waliokuja nyumbani kwako ni kina nani? Wameleta ujumbe gani? Wametoka wapi? Wanataka nini? Anauliza. Unajua zamani zile Mungu alisema na watu moja kwa moja, watu wale ambao alikusudia kusema nao. Siku hizi sisi Mungu anasema nasi kupitia mioyo yetu. Mungu anamuuliza Balaamu hao kina nani? Mungu anapomuuliza huyo Balaamu, sio kwamba hajui kwamba hao ni kina nani. Anapomuuliza wametoka wapi, sio kwamba hajui kwamba wametoka wapi. Wanataka nini, sio kwamba hajui kwamba wanataka nini. Na ndio maana utakuta maandiko hapa yanasema hasira ya Mungu ikawaka, akaamua kuingilia kati. Anamuuliza wametoka wapi, wanataka nini? Baada ya kuhojiana naye akamwambia, sikiliza, hili nitakalokuambia ndilo uende ukaliseme. Ukisoma hiyo aya ya 22, aya 22 mpaka ile ya 28, tunaweza kuona pale mambo machache. Anasema hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda Kwa sababu alikwenda malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga. Basi alikuwa amepanda punda wake, na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili amrejeze njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana amejisonga ukutani, akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake. Basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata kunipiga mara tatu hizi? Sasa huyu mtumishi aliyetumwa kwenda kuamua juu ya Israeli, alipoamua sasa afuatane na wajumbe, akubaliane na ujumbe, maana amekwisha onywa, amekwisha ulizwa, hao kina nani wamekuja kwako, wamefuata nini, wanataka nini, wametumwa na nani? Hatimaye akamwambia, nitakalo kutuma mimi ndilo utakalo kwenda kusema. Hayo wanayoyatamani wala usiyaseme, hayo wanayoyataka wala usiyafanye. Nenda kaseme hichi ambacho nachokitaka. Sasa kama ilivyo desturi ya mwanadamu, tamaa humuongoza mwanadamu, akaondoka akiwa na habari zake moyoni mwake kwenda kuzisema huko kwa Balaki. Nyuma amesema wazi, hata kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, sitovuka mpaka wa neno la Mungu, kuongeza wala kupunguza. Safari hii tunamuona anaondoka na kwenda kwa Balaki. Mungu akijua huyu atakwenda kushawishiwa kule, kwa sababu ameahidiwa heshima kubwa, anamtuma malaika wake. Maandiko yanatuambia akazuia kila njia aliyotamani kuipita. Anasema alipompiga punda, punda akageukia upande mwingine. Akitaka kuendelea, anamuona malaika amesimama na upanga kule. Upanga unang'aa kweli kweli. Upanga kwa ajili ya kuchinja, upo tayari kwa ajili ya kuchinja. Punda akaogopa, akaamua kugeukia upande mwingine, akakuta malaika amesimama kule. Punda akatafuta upenyo mahali padogo, akakuta malaika amesimama kule. Akaona huyu jamaa leo nikalia juu, bora nimuumize yeye. Alipomuumiza huyu jamaa akaamua kumchapa. Ndipo Mungu akamfunua macho yake, akamfunua kinywa punda, akamwambia sema. Punda anamuuliza bwana wake, hivi ulishawahi kuona nikifanya hivi hata siku moja? Unajua maana yake nini hichi ninachokifanya? Hujui kwa nini sitaki kwenda? Nimekwepa, nimekwepa mara ya pili, nimekwepa mara ya tatu, sitaki kufanya hicho unachokitaka. Unajua maana yake nini? Ndipo Mungu anaamua sasa kufunua macho ya huyu Balaamu ili aone punda alikuwa anaogopa kitu gani. Anamkuta malaika yuko tayari kuua. Ndipo malaika anamwambia sasa, ukisoma ile sura ya 22 mstari wa 31 mpaka 34, ndipo tunamsikia sasa anazungumza, anasema mstari wa 31 mpaka 34 anasema, ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye Naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Akatazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe, nikamwacha yeye akiwa hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena, nitarudi tena. Bwana apewe sifa. Tunazidi kuona aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Hata ukimlaani utakuwa unapoteza muda wako. Wakati mwingine utakuwa unajilaani wewe, kwa kuwa yule aliyembariki ni mwenye nguvu. Anaweza kukugeukia wakati wowote, akakurarua wakati wowote. Anakutaka madamu yeye amebariki, na wewe unapaswa kubariki. Malaika anamwambia hapa, kwanza mshukuru huyo punda, vinginevyo nilikuwa nakuua wewe na yeye namwacha. Mara nyingi amejizuia ili kusudi asinifikie, kwa kuwa wewe ulikuwa unakufa leo. Ndipo Balaamu anagundua kwamba kumbe hapa nilikuwa nakwenda kumalizika. Soma mstari ule wa sura ile ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8 na ule wa 18 mpaka 23, sura ya 23 anasema akarudi kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishitumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshitumuje yeye ambaye Bwana hakumshitumu? Ehe. Nitamlaani vipi? Anauliza. Kumbe maneno haya ni yale Mungu alimwambia, nitakalo kuambia ndilo utakalo kwenda kulisema, nitakalo kuonyesha ndilo utakalo kwenda kulisema. Ameambiwa huyu amebarikiwa. Lakini wakati huu sasa, baada ya kushawishiwa na huyo Balaamu, anasema nimlaanije, nimshitumuje? Tunaona baada ya kusema maneno haya, Balaki anaugua moyo, anamwambia mimi nimekuita hapa uje unilaanie, mbona unabariki? Sikukuita hapa kwa ajili ya kuwalaani, sikukuita hapa kwa ajili ya kunishitumia ili kusudi niweze kuwapiga na kuwafukuza. Imekuwaje sasa umekuja kuwabariki? Maana ukiwabariki watazidi kusimama imara. Ambia, sasa kama unataka twende tena tukatoe sadaka. Wakatoka wakaama wakaenda mahali pengine, wakaenda kutoa tena sadaka kwa mara ya pili. Lakini hata ilipofika mara ya pili, walipokwenda kutoa sadaka kwa mara ya pili, anasema katika mstari ule wa 18 mpaka ule wa 23, anasema mstari wa 18 mpaka 23, anasema akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi. Akafika kwake, na tazama, akasimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga mithali yake akasema, ondoka Balaki ukasikilize. Nisikilize e Bwana mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakutazama uovu katika Yakobo, Wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye, na sauti kuu ya mfalme i katikati yao. Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyani. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kushuhudia leo kama Wakristo watakatifu. Haya mambo yamefanyika hapa chini ya jua. Tusije tukauendea uovu kwa ujasiri. Huyu Israeli anakwenda kuponywa kwa utakatifu wake ili kusudi asiingie matatizoni. Huyu Israeli ametumwa na Mungu. Israeli analindwa na Mungu. Huyu Israeli anafanya kwa shauri la Mungu. Anatuambia sisi Wakristo wa leo, anawaambia watu wa mataifa wa leo. Kwa wiki hizi tatu tumekuwa tukizungumza, lakini tukizungumza sisi kama sisi, lakini tukizungumza kwa ajili ya watu wa mataifa. Tunaona huko kwa watu wa mataifa, ukifuatilia sasa hivi hao wenye kuamua wamekuwa wakiamua kwa hisia, kwa hisia. Wamekuwa hawasikilizi mioyo yao inasema nini kutoka kwa Mungu. Wamekuwa hawataki kumsikiliza Mungu anasema nini, isipokuwa kwa hisia wamekuwa wakiamua. Na ndio maana leo unaweza ukashuhudia mtu anaweza kuwa na haki yake, lakini akasema ni afadhali tu kuipoteza kwa sababu hata nikienda huko sitoipata. Sababu gani? Ameona watu wanaamua kwa hisia. Tumekuwa tukifuatilia hiyo kesi yenye maslahi ya umma, hiyo yenye kuahirishwa ahirishwa kila mara kwa sababu za kutunga, lakini kwa kumuumiza mtu. Lakini pate kushauri kama mtumishi wa Mungu, jambo la kujiuliza, mtu huyu ameumizwa mara ngapi? Hamjiulizi kwa nini aachi? Na kuna swala la kujiuliza hapa. Mtu amekwisha umizwa, ameteseka miaka kadhaa, yuko hospitali, hatoki kwa sababu ya maumivu aliyosababishiwa na jambo hilo hilo, lakini hamjiulizi kwa nini aachi? Manake kuna shauri la Mungu. Manake lipo shauri la Mungu. Mungu asije akatupiga kwa ajili ya mtu mmoja aliyetumwa. Embu sasa kuliangalia jambo hili kuliko kumtesa mtu, kwa sababu mwanadamu wa kawaida akishaumizwa kwa jambo hilo ni rahisi kuacha. Wangapi wameacha? Mbona wapo watu wengi wameacha baada ya kupata vitisho, huyu kwa nini haachi? Manake tusije tukapigana na Mungu. Msije mkapigana na Mungu watu wa mataifa. Maana Mungu ajapomtuma mtu wake hakika ni mpaka atakaposhinda. Msipoliangalia hili kwa makini, manake tunakwenda kuharibikiwa. Kwenda kuharibikiwa wengi kwa ajili ya mtu mmoja. Watu mnaoamua, ni vizuri sasa mkatazama ulipokuwa chuo umesoma nini? Umeelewa nini? Nasema ni afadhali kuachia wahalifu 100 kuliko kumfunga mwenye haki mmoja. Ni vizuri sasa kutazama kile ulichofundishwa, kile Mungu anachokisema, ili kusudi kwenda kuamua kwa haki. Angalia hapa namna gani Mungu anavyofanya kazi na watu wake, namna gani anavyowapigania watu wake. Anatuambia sisi wa Kristo, anatuambia sisi wa Kristo tusiuendee uovu kwa ushupavu, tusiamue kwa ushupavu. Na tutakapokwenda kuamua kwa ushupavu, tutakwenda kuingia matatizoni. Tutakwenda kuingia matatizoni kwa sababu Mungu ajaposema kitu hichi hapana, basi twende tukaache. Twende tukaache. Kwa kuwa tutakapokiendea kwa ushupavu, hatima yake sio nzuri. Yako mambo ambayo hatuyaoni. Angalia, mtu huyu alikuwa hamuoni malaika. Sasa amekuja kuoneshwa malaika.
Kumbe alikuwepo amekaa njiani ili amuue. Lakini kwa huruma ya Mungu aliamua kumuonyesha. Angeamua kumficha moja kwa moja, akaamua kumalizana naye. Sisi ni Wakristo, tunatakiwa kuwa wajanja kweli kweli, ili kusudi tusiende tukauendea uovu kwa ushupavu. Manake watu wa mataifa wamekuwa wakisema hatatenda, hatafanya, mambo ya baadaye hayo. Hiyo baadaye ni lini? Unajuaje kama utakufa leo jioni? Unajuaje kama utakufa kesho asubuhi? Unajuaje kama utakufa leo usiku? Unaposema hayo ni mambo ya baadaye. Kwa kuwa Mungu ana siri kubwa sana juu yetu. Ana siri kubwa sana juu yetu. Tunatakiwa kujichunga. Kujichunga tusije tukaamue tukajikuta tumepoteza mwenye haki kwa sababu ya kuamua kwa ujasiri. Tunatakiwa kumsikiliza Mungu anasemaje, ili kusudi tunapokwenda kuamua tuamue kwa sauti ya Mungu. Tunapokwenda kusema tuseme kwa sauti ya Mungu. Tunapokwenda kutenda tutende kwa kuwa tumemsikia Mungu amesema tutende. Kwa kuwa ametufundisha sheria zote. Ametufundisha sheria zote. Amesema mahali fulani, ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 22 mstari wa 3 mpaka wa 5, lakini pia ile sura ya 27 mstari wa 12, amesema mwenye busara huyaona mabaya akajificha, lakini mjinga huendelea mbele akaumia. Kama Wakristo, mambo mabaya sio ya kuyaendea. Ikiwezekana, kama huwezi kujizuia, mueleze yeye mwenyewe mwenye nguvu, kwa kuwa yeye anazo njia nyingi za kuhakikisha hilo jambo hutokwenda kulifanya, kwa kuwa una nia hiyo, kwa kuwa yeye amekuchagua, kwa kuwa wewe ni mwanaye, kwa kuwa wewe unafanya kazi yake. Sisi ni watumishi wake, ametuajiri yeye, anatutuma yeye, sisi ni wafanyakazi wake, tunasubiria mshahara wake hiyo siku atakapokuja kwa mara ya pili. Tuachane na ujinga, tusije tukaenda mbele tukaumia. Tubaki tukimsikiliza wakati wote, lakini tukiomba msaada wake. Tusifanane na watu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa wamekwisha kataliwa tangu sasa. Watu wa mataifa wamekwisha kufa tangu sasa. Watu wa mataifa hawatamuona Mungu tangu sasa. Na ndio maana uovu wanaweza kuufanya kwa ujasiri, wanaweza kuuendea wanavyotaka. Angalia mtumishi, hakuna uovu kwake. Wanajua tutamshtakije huyo? Hali rushwa huyo, hasemi uongo huyo, hatukani huyo, tutampata pataje? Manake pasipo kumsingizia hatuwezi kumshtaki. Mwenyezi Mungu anasema jambo lolote lililoandaliwa kwa shauri lake, mwisho wake yeye ndo atashinda. Yeye ndo atashinda. Ni washauri tu watu wa mataifa, kwa kuwa nyinyi ni watu wa mataifa, na ndio maana na ujasiri wa kusema ninyi watu wa mataifa, hatutaweza kushindana na Mungu tukashinda. Sio rahisi mkashindana na Mungu mkashinda. Mimi ni mtu wa taifa la Mungu, nimeambiwa nikaseme yale ya taifa la Mungu. Mungu ni wa namna gani? Hayupo aliyeshindana naye akashinda, isipokuwa walioshindana naye walishindwa. Na sisi wa Kristo tukae tukijua kwamba hayupo aliyeshindana na Mungu akashinda. Tunatakiwa kuhakikisha sisi tumesarenda kwa Mungu, tumekuwa waoga kwa Mungu, tumekuwa wenye hofu kwa Mungu, tumefanya sawasawa na Mungu anavyotaka, ili Mungu atuhurumie siku ya mwisho tupate kuingia kwenye uzima wa milele. Mungu abariki neno lake.